Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na nitasoma leo katika kitabu cha Zaburi sura ya 11 na mstari wa 3. Biblia inasema, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Tunaona Biblia inauliza, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Yesu pia akawafundisha katika ile hotuba ya pale mlimani, akaeleza kwa habari ya misingi pia, na akaeleza kwamba yeye ni msingi, na atakayesimama katika msingi wa neno lake, mvua zitapiga, pepo zitavuma, nyumba itabaki, haitaweza kutetereka kwa sababu imejengwa juu ya misingi. Anajaribu kueleza jinsi ambavyo msingi ndio unabeba kila kitu huko juu, na ndio maana nyumba bora yategemeana na msingi wake. Kama msingi mbovu, hata nyumba ukiweka tofali imara itabomoka tu, itaanguka tu, kwa sababu msingi ndio unaoshikilia kila kitu. Sasa tumekuwa tukishughulika na mambo mengi sana, na watu wamekuwa wakipata maumivu na kuyaongelea yale maumivu pasipo kuangalia misingi. Ni nini kimejengwa huko chini mpaka ukawa hauolewi? Ni nini kimejengwa huko chini mpaka ukawa hauoi? Tolee mfano hiyo tu. Na ndio maana tarehe 22 usikose, wewe ambaye hujaoa ama haujaolewa, usikose tarehe 22, wote tunakusanyika mlima wa maombi kuharibu misingi inayofanya usiolewe. Haijalishi uko wapi, haijalishi uko Mwanza, haijalishi uko Bukoba, haijalishi uko wapi, Dar es Salaam sio mbali, utakuja, tutakaa siku 3 mlima wa maombi, tuharibu misingi. Kwa usikubali wewe ambaye hujaoa ama kuolewa, na ama wewe ndoa yako mara umeachika, umefanya nini. Hebu njoo tuharibu misingi kwanza, tubomoe misingi, tujenge misingi mipya, alafu uone kama hautaolewa. Ndani ya muda mfupi tu baada ya kushuka mlimani, utaona jinsi ambavyo utakavyoanza kusogelewa na watu wenye future, watu wenye hatima. Lakini adui huwa anazuia watu wasije wakaishughulikia misingi. Anataka tu watu wanashughulikia matatizo ya huku juu, yanayotokea huku juu. Mimi siolewi, mimi hali yangu ya uchumi ni mbaya sana, mimi madeni yamenishikilia kweli kweli. Misingi yake ni nini? Kuna nini kimetokea? Jana nilikuwa namwombea mtu, alafu mapepo yakawa anasema pale Sinza kwa habari ya namna ambapo vyanzo vyake vimetokea, ndio misingi yenyewe. Mapepo akasema, we sadaka tuliyoitoa, misingi imejengewa na sadaka, makafara yametolewa kwa ajili ya kujenga misingi ya mateso ya mtu mmoja. Kwa hiyo mtu mmoja lazima aelewe, anaposhughulika na maisha yake, lazima ashughulike kwanza na misingi ya yale matatizo yanayoendelea. Usiangalie mambo kama mtu asiye na maarifa, lakini ukiangalia mambo kama mtu mwenye maarifa, huwezi acha kuangalia misingi ya kila tatizo ambalo unapitia. Nini kimetokea? Yaani haiwezekani tu ukawa una madeni. Haiwezekani. Lazima kuna misingi ya kisadaka imetolewa. Yamkini lazima kuna misingi mtu amenena, kuna kitu kimesemeshwa. Nikawa namwombea mtu mmoja, mapepo anasema ya kwamba jana, ya kwamba huyu hataoa. Ni wa kiume, anasema huyu hataoa. Yaani hataoa ni misingi iliyowekwa na familia. Angalia, hakuna atakayeweza kuoa. Kaza nani? Muulize nani ameolewa, nani ameoa kwenye familia yake. Ni misingi hiyo tumeiweka. Kwa hiyo inamaanisha lazima patikane mtu atakayesikiliza namna hii. Kila siku atamani kusikiliza kwa upya, atoke na maarifa mapya, iharibike misingi ili mambo mapya yaweze kutokea. Kama misingi isipoharibika, mwenye haki hana cha kufanya. Na ndio maana Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sasa hii anaongelea kwa habari ya misingi ya kimungu inapoharibika, mwenye haki hana la kufanya. Lakini pia mwenye misingi ya kipepo isipobomolewa, mwenye haki pia hana la kufanya. Haijalishi una haki kiasi gani. Je, umeibomoa misingi ya huko nyuma inayowafanya hiyo, inayowashikilia kama familia? Lazima jicho la mtu anayemjua Mungu liwe tofauti na jicho la mtu asiyemjua Mungu. Wewe unayemjua Mungu, jicho lako na tathmini yako lazima iwe tofauti, kwa sababu wewe unaangalia vitu katika roho, unaiangalia misingi na kuibomoa hiyo misingi. Unaangalia kwamba hapa misingi yake ni roho za visasi. Roho za visasi ndio zinazosumbua.
Kuna mtu mwingine unaingia kwenye ndoa lakini misingi ya uharibifu, ghafla ukiingia kwenye ndoa unaanza kupitia changamoto ambazo hukupitia hapo mwanzo. Misingi ya uharibifu iko mahali ulipoenda kujishikiza kwenye hiyo ndoa. Kwa hiyo lazima muamini aelewe haya matatizo yameanzia lini na misingi yake ni ipi na ninabomoaje hiyo misingi. Na unaona kabisa ya kwamba kumbe nikiibomoa misingi tayari nimeshajifungua katika vifungo ambavyo nilikuwa vimeshikiliwa misingi. Kwa nini kwenu watu wengi hawazai? Kwa nini kwenu watu wengi wakipata watoto wanakufa? Kwa nini watu wengi kwenu watu wengi wakipata mimba wanapitiliza muda wake wa kujifungua? Ujue kuna misingi, ujue kuna misingi. Kwa nini watu wanapata changamoto sana kwenye kuzaa? Yaani unakuta mtu anapata mtoto wa kwanza na mwaka mmoja, mwingine na miaka 8, mwingine na miaka 15. Yaani unakuta kuna namna mtoto mmoja hadi mwingine ni fight kweli kweli. Watu wanapambana, watu wanapigana. Haiwezekani ukawa unapigana wewe pasipo kujua misingi. Angalia, nguvu zako zinaweza zisiwe nguvu za watoto wako. Kwa hiyo lazima uharibu misingi ili watoto wako watembee kwenye furaha. Usipoharibu hiyo misingi, unachopigana nacho ukikishinda kinaenda tena kuwakuta watoto wako. Yamkini wakakutana na mazingira na viongozi wa kiroho ambao hawana neema ya kuiharibu hiyo misingi, unajikuta tatizo kwako limevuka, limeenda zima zima kwa watoto wako. Lakini ukiharibu misingi ya nguvu za giza, tukaharibu misingi ya kifamilia, tukaharibu misingi ya kipepo, hakuna baya litakalovuka kutoka kwako kwenda kwa watoto wako, kwa sababu misingi imeharibika. Tunajenga misingi mipya ya neno la Kristo, tunajenga misingi mipya ya Mungu mwenyewe kwenye maisha ya mtu mmoja, alafu utaona kile kitu Mungu anaenda kukifanya, kwa sababu misingi ndio kila kitu. Yaani hapa sisi tunajenga nyumba, tunaangaliaga nyumba tu, kwa sababu muda wote hata nyumba hamnaga mtu anayeangalia misingi. Misingi inafukiwa huko, na ndio maana wale wajenzi wanaelewa, unachimba chini huko, kama utaweka tofali ama kama utaweka jiwe ama utaweka chochote, utaweka mchanga, utaweka zege, utaweka nini, baada ya hapo unafukia, halafu nyumba ndio inaonekana imepanda juu. Kwa anayejua msingi huko chini uliwekwaje ni mjenzi tu. Hawa wengine hawa na sisi wengine tunaona juu tu huku, tunasema kajumba kazuri kweli kweli, lakini msingi wake huko wewe ndio unajua umeweka nini. Kwa hiyo unaweza kukuta hapa tunasema nyumba mbaya, lakini chini misingi ikoje? Kwa hiyo unajikuta watu wengi wanapitia changamoto, watu wengi wanapitia kustak, watu wengi wameshikiliwa kwa ajili ya misingi. Nataka asubuhi ya leo uende uiharibu misingi, uikatae misingi ya uharibifu. Halafu twende kwa dakika chache kwenye nguvu ya Mungu tukajenge misingi mipya mahali unapoona pana udhaifu. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru sana kwa ajili ya neema ya ibada hii ya asubuhi. Anza siku na Bwana, umesema nasi na unasema na mmoja mmoja katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa maana katika mateso ya watu wengi yanayopitia katika wakati huu ni misingi, na umesema nasi. Roho Bwana, tunaomba neema yako kwa ajili ya nguvu ya kuharibu misingi mibovu ya nguvu za giza iliyopandwa juu ya mama na baba huyu anayenisikia wakati huu, na binti na kijana anayesikia wakati huu, misingi mibaya iliyopandwa dhidi ya maisha yake, inawezekana ikawa ni ya uchumi, misingi mibaya inayoleta madeni, na ibomoa ile misingi kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ya msingi ikawa ni, yamkini ikawa ni misingi mibaya ya magonjwa inayoleta magonjwa kila namna, na bomoa ile misingi katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Yamkini ikawa ni misingi ya kutokuolewa, ya kutokuoa, ya kutopata watoto, ninabomoa hiyo misingi ya nguvu za giza kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Yamkini ikawa ni misingi ya misongo ya mawazo, hali ya kukosa amani, hali ya kupagawa, hali ya kuwa na hali ya kutokuwa na utulivu, ninaharibu hiyo misingi katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Misingi ya kutokufanikiwa, misingi ya uharibifu iliyokamata uchumi, ninaharibu hiyo misingi kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Misingi yote ya nguvu za giza inayofanya ushindwe kupata utulivu katika maisha yako, misingi ya nguvu za giza iliyokamata watoto wako hata washindwe kuwa wazuri katika shule, ninaharibu hiyo misingi katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Ninaharibu na kuibomoa misingi inayofuatilia watoto wako ili wawe na tabia mbaya, wawe na hatima mbaya. Ninaharibu hiyo misingi katika jina la Yesu. Ninatangaza neema na rehema, misingi mipya ya Bwana ikajengwe ndani ya maisha yako, ukatembea kwa ushindi katika jina la Yesu. Misingi ya Yesu Kristo ikaimarishwe ndani yako, ya kazi ya msalaba na kazi ya msalaba ikadhihirike ndani yako. Misingi ya Nguvu za Mungu zikadhihirike ndani yako na kulisambaratisha giza lote kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema izidio sana na kibali chako Mfalme. Asante kwa neema na rehema, asante kwa nguvu na ushindi katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Chochote ambacho kinamtesa mtoto wako huyu, e Bwana, tunaenda kwenye misingi yake na kukibomoa hiyo misingi, tunaibomoa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ukaweke misingi mipya na mtoto wako, uchumi wake, biashara yake na kazi yake vikainuliwe juu kwenye misingi mipya kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni vyako Jehova, amen. Mungu wangu akubariki sana. Kupitia maombi haya tayari misingi mibovu imeharibika na misingi mipya imejengwa. Kumbuka, unaweza ukawa kwenye misingi mibaya katika ulimwengu wa roho. Unafanya biashara unapata hasara, ipo misingi inayoleta hasara. Yamkini upo kwenye kazi, unafanya kazi unachukiwa, upendwi, ipo misingi inayoleta uharibifu. Lakini kwa neema na rehema na maombi ya namna hii yameharibu misingi mibaya, yanameimarisha misingi ya Mungu aliye hai. Mungu wangu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Utashika sadaka njema kabisa kwa Bwana, utaiachilia hiyo sadaka katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0. Ndani yangu ninaambiwa kuna mtu mmoja ambaye kila akianzisha kitu kinakufa. Akianzisha kitu kinakufa. Maombi haya yameamsha misingi mipya ndani yako. Hakuna kitakachokufa tena. Hakuna kitakachokufa tena. Mtu mmoja huyu anasema hii ibada sio ya kwangu, lakini ndani yake misingi imeharibika na imejengwa misingi mipya ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo ni ibada yako. Mungu akubariki sana. Uendelee kushikilia kwa rehema na neema, uendelee kushikilia ibada ya leo na kuidai misingi mipya iendelee kuimarika ndani yako. Utaanza kuona ibada zinaanzishwa ndani yako na furaha zinaendelea ndani yako. Mungu wangu akubariki sana. Basi utaendelea kuomba maombi ya namna hii na kuachilia sadaka yako. Kuna namba moja nimeshaitaja, lakini pia unaweza ukaachilia sadaka kwenye namba zile za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.